Dozen Selection.
Brother JAYMOE, mambo vipi?
Niaje bro? Fresh sana.
E bana, kitambo sana tumeona umefanya surprise moja kubwa sana Arusha A-Town kwenye Tigo Fiesta, au sio? Umejifiliaje?
Nimejisikia raha zaidi na ni mara yangu ya kwanza kufanya surprise kwenye show kama hii. Fiesta nyingi ambazo zimepita, mimi nilikuwepo tayari kwenye ile list ya wasanii. Kwa hiyo nimeona mwamko na watu walivyoona nimeingia na maua na vile unaona msanii mwenyewe ni wakati na perform na nikiangalia cloud inavyoniangalia naona kabisa wako surprise kwamba wao hatukutegemea huyu jamaa kama angekuwepo hapa. Kwa hiyo nimeona ni idea nzuri sana na imezaa matunda. Yeah,
Umeangalia performance za wasanii wengine wadogo na wasanii ambao wamekukuta kwenye game. Yes. Yupi ambaye amekuvutia sana leo?
leo Maua mmoja wapo amenivutia. Fidi nimependa show yake na wale wadada. Ruby nimependa show yake. Jux nimependa show yake. Sijakuwa fan sana wa nyimbo zake, lakini alivyoziperform na alivyokuwa yuko organized na hao watu wanavyompigia nimependa sana. Nimependa alivyokuwa ameperform live, watu wa live leo. Lakini before hapo wakati nimeingia nimeona pia show ya Country Boy na Lunya. Nimediscover vitu vingi sana kutoka kwa mtu kama Lunya ambaye ukiniambia hata kama nyimbo zake nne nazijua no. Lakini nimeona ana perform na yuko na confidence kwenye stage. Kwa hiyo nimependa kuona kitu kama hicho.
Umekuwa out of game kwa muda mrefu kidogo na unaendelea kufanya muda wote. Kitu gani ambacho unahisi kwamba kinakuwa ni gap kubwa na wasanii wanashindwa kukikava mapema?
Come again?
Yaani kitu gani ambacho unaona ni gap kubwa kwa sasa hivi kwa upcoming artist wa rap?
Unajua bahati ambayo tulipata si zamani, tulikuwa kwenye mziki fulani ambao unatoka studio unaenda redioni ili uwe promoted vizuri ili album itoke iende mtaani. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema kwamba wasanii wa zamani ni wakali, walikuwa na mashairi makali, ila naweza kusema hata hawa sasa hivi ni wakali. Shida ni kwamba Country Boy anaimba mvua na jua ili akauze wapi? Mziki umebadilika, umekuwa wa kuweza kuutoa redioni ili uhit, wa kuweza kutoa redioni ili ukapigwe club. Sasa hivi iko hivyo, na ndio maana unaona hata sie hatutoi tena hizo story tatu wala sijui maisha ya boarding, tunatoa tunakula bata, nisaidie kushare, ili mradi uweze kwenda na hayo mazingira na time. Kwa hiyo time imebadilika. Advantage ambayo wanayo wao ni kwamba sasa hivi kuna format nyingi sana, platform nyingi za wao kusababisha vipaji vyao viweze kuwa discovered na watu wengine, tofauti na zama zetu. Si ilikuwa redio peke yake, lakini sasa hivi kuna blog, kuna sijui kitu gani, kuna TV nyingi, redio nyingi. Ambacho naona wanahitaji zaidi ni ushairi, kwa sababu watu bado wanasifia mashairi ya kina JAYMOE na ya kina Professor J na kina Fid Q compare na hao wanao rap sasa hivi. Kwa hiyo ninachoona sasa hivi kuna beats nzuri, studio ziko nyingi sasa hivi, maproducer wako wengi, ila bado kuna uduni fulani wa mashairi compare na yale ya zamani, ambayo mimi naona advantage tulioipata sie, kwa sababu wazee walikuwa hawaamini kwenye huu muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo ilitusababisha tuimbe aina fulani ya mashairi ambayo yangewavuta wao wa support. Sasa hivi muziki ushakubalika. Kwa hiyo sasa hivi hata kusema wa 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 ina hit. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni tatizo, lakini pia ina advantage zake ambazo kama nimezielezea.
Msanii gani, bado Fiesta inaendelea, msanii gani wa kitambo unatamani kumuona naye akiwa kwenye surprise ya mikoa kama Tanga na Dar es Salaam?
Juma Nature. Nifanya interview na Perfect, nikamwambia tu nadhani hiyo idea ndio imesababisha hata leo nimeperform. Nikamwambia Mtoni tukiona show bado unaona Wu-Tang wana perform kwenye show ambayo yuko Kendrick Lamar, yuko Chance the Rapper, wao sasa hivi wanachanganya na zamani. Kwa hiyo kusema mtu kama Juma Nature aperform kwenye show moja na Mimi Mars, lazima watu watafurahia kwa sababu una bring generation mbili kwa pamoja. Ndo kama ilivyokuwa hapa Maua Sama na Yokote ni sasa hivi kumuingiza JAYMOE ana perform verse ya Zeze ambayo ilitoka 2011 ni mechanism nyingine inayohitajika. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi naona kinahitajika. Tunahitaji kina Juma Nature zaidi kwenye haya mazingira sasa hivi, kwa sababu huko mtaani watu wanaona kwamba Mbona wanafocus sana na hawa sasa hivi wakati wa zamani walikuwa na nyimbo nzuri? Nimependa alichofanya TID Mwanza, nimependa alichofanya Professor J Dodoma, na nimependa pia nilichokifanya mi leo. So I hope watu kama kina Inspector Juma Nature wana hazina ya nyimbo nyingi kali, watu kama kina Banana, you see, yeah.
Eh bwana bro, asante sana na big up sana brother.
Asante sana bro, pamoja sana.
Thanks.